Tell the president the truth. Let him deal with the cancer of tribalism. Let him deal with the cancer of corruption. Let him reduce excesses in government. Let him reduce kiburi mingi kwa serikali. Afanyie wananchi kazi. Ama namna gani watu wa Nyamira? Yes, that is the truth. Punguza hiyo kiburi, punguza madharau, ndio ulete amani kwa Wakenya. Uheshimu makabila yote. Bwana Rais, ni aibu sana wewe uende useme kutoka kabila lako unachukua principal secretaries watu 15 out of 51. Alafu unaacha watu wengine kama kabila ya Kisii with two counties, hakuna principal secretary hata mmoja. Hiyo ndio shida. Shida inaanzia hapo. So kuwa na serikali ambayo inaunganisha makabila yote Kenya hii. Na upunguze wale mawaziri wanaiba, wananchi wanaangalia. Kama waziri wa agriculture anaweza kuletea wananchi mchanga. Alafu mswada ikipelekwa bungeni, tena wanaambiwa ule mwenye analeta mchanga hatatoka kazini. Watakasirika. So please, Your Excellency President, utusikize. Wewe tunakuambia shughulikia zile shida zenye ziko head on, ndio tupate nchi ambayo iko na amani. Na sisi wote tunataka amani. Tafadhali, tunakueleza hiyo. Shughulikia hiyo shida, maneno ingine tutapangana na wewe 2027. Tutakungoja huko tuone. Tunajua yale ulituahidi na yale utafanya. Hiyo ikifika 2027 tutapambana.
Kiaba, inki Omonene gwanchera, the sense of God.
Second stanza. March forward now, the family.
We leave this evil world one of these days.
Kira, we are longing for a word. We are longing for an
One of these days.